Hii ni Zulia Jekundu ama ukitaka Red Carpet, tukiwa kwenye episodi ya 263. Mziki, filamu na zile habari za macelebrity zinapatikana hapa ndani ya VOA Swahili, Washington DC. Kaa tayari kusafiri nami kwa dakika 15 zijazo. Jina langu Harrison Kamau. Kama unavyofahamu, dunia bado inaomboleza kifo cha nyota wa basketboli Marekani Kobe Bryant aliyefariki kwenye ajali ya helikopta mjini Los Angeles weekend iliyopita. Wengi bado wanakosa maneno yanayofaa kwa hakika kumwelezea mchezaji huyu aliyeheshimika sana kote ulimwenguni. Ni vigumu kueleza yote aliyofanya wakati wa uhai wake, lakini hebu tazama taarifa hii.
Wengi bado wanakosa maneno yanayofaa kumwelezea Marekani Kobe Bryant alikuwa na umri wa miaka 41 na aliyekufa kwenye ajali ya helikopta wakati akiandamana na binti yake Gianna aliyekuwa na umri wa miaka 13. Bryant alizaliwa mjini Philadelphia mwaka 1978 na kucheza miaka yote 20 ya basketball kwenye timu ya Los Angeles Lakers wakati akichukua ubingwa mara 5. Binti yake Gianna tayari alikuwa ameanza kuonyesha umahiri wa basketball na baba yake aliamini angeendeleza wasia wake. Kobe Bryant amekuwa akikuza talanta za wanawake kwenye spoti tangu alipostaafu 2016 wakati akiwa kocha wao kwenye basketball pamoja na soka ya wanawake kote ulimwenguni. Bryant aliwahi pia kushinda tuzo ya movie ya Academy mwaka 2018 kutokana na filamu fupi ya Dear Basketball iliyoangazia mchezo wa basketball kwa kutumia vibonzo. Wakati mmoja alisema kuwa binti yake Gianna alimpa motisha wa kujaribu kitu tofauti. Bryant anaendelea kukumbukwa kwenye viwanja vya basketball kote ulimwenguni.
Taarifa za kifo cha Kobe Bryant zilitokea wakati ulimwengu wa muziki ulipokuwa ukijiandaa na tuzo za Grammy kwenye mji huo huo wa Los Angeles, ambapo ndio ajali yenyewe ilitokea, swala lililopelekea hafla hiyo ya usiku wa Jumapili kujawa na huzuni pamoja na maneno mengi ya kumwenzi mchezaji huyo.
Alicia Keys na Boyz II Men walifungua hafla hiyo kwa kumwenzi Kobe Bryant. Lizzo aliyeshinda tuzo tatu ikiwemo ile ya Best Pop kutokana na ngoma yake ya Truth Hurts pia alimwenzi Bryant, bila kusahau Lil Nas X aliyeshinda tuzo ya video bora zaidi pamoja na kundi bora zaidi la pop kutokana na kibao chake wakiwa na Billy Ray Cyrus kinachoitwa Old Town Road. Rapper Nipsey Hussle ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi mapema mwaka uliopita mjini Los Angeles alikumbukwa kupitia show iliyofanywa na DJ Khaled, John Legend, Meek Mill, Kirk Franklin, Roddy Ricch na YG ambao waliandamana na kundi la wacheza densi waliovalia mavazi ya kitamaduni ya Eritrea, nchi aliyozaliwa baba yake Nipsey. Wimbo aliofanya Nipsey kwa ushirikiano na DJ Khaled pamoja na John Legend wa Higher ulijipatia tuzo ya Best Rap usiku huo. Washindi wengine walikuwa Billie Eilish kutokana na kibao chake cha When We All Fall Asleep, Where Do We Go, akiwa msanii mwenye umri wa chini zaidi wa miaka 18 kupata tuzo. Ingawa Burna Boy hakupata tuzo usiku huo, mwanamuziki mashuhuri Angelique Kidjo alimtunukia Burna tuzo aliyopata ya muziki bora zaidi kutokana na kibao chake Celia. Burna Boy. Hata hivyo, kulikuwa na baadhi ya wasanii waliokosoa tuzo hizo kama vile Puff Daddy aliyelalamika kutokuwa na utandawazi. Puff Daddy alisema mziki wa watu weusi haujaheshimiwa na waandalizi wa Grammy, tetesi inayoungwa mkono na Flavor Flav.
Basi tukiendelea na habari nyingine na tukiwa tunarudi hapa nyumbani Washington DC, maonyesho kadhaa ya kimuziki yamekuwa yakiendelea kwenye ukumbi maarufu wa Kennedy Center, ambapo wiki hii kundi la dansi linalojulikana kama Vuyani Dance kutoka Afrika Kusini liliwateka mashabiki. Barbara Santos wa Zulia Jekundu alihudhuria na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Mtaalamu wa densi kutoka Afrika Kusini Grigor Makoma pamoja na kundi lake la densi la Vuyani walishiriki kwa mara ya kwanza kwenye ukumbi wa Kennedy hapa Washington DC, ikiwa sehemu ya tour yake hapa Marekani iliyopewa jina Sion Requiem of Ravel Bolero. Densi yenyewe inalenga kuonyesha uwezo wa mwangaza ulio juu ya kiza kinachosababishwa na mauti. Kazi za Grigor ameunganisha miondoko ya densi na tamaduni za asili za watu wa Zulu, Xhosa na Sotho kutoka Afrika Kusini katika kueleza hadithi zake.
When I was thinking about creating Sion as a requiem of Ravel's Bolero, I was aware that the music was never created as a requiem, as a lament.
Nilipokuwa nikitengeneza muziki wa Rafael Bolero, nilipendezwa sana na utunzi wake na nilifahamu kuwa muziki huo haukutengenezwa kwa nia ya maombolezo. Hata hivyo, nilihoji ungechukuliwaje na Waafrika ambao wana lugha zao na tamaduni zao.
But I was also intrigued in terms of what will happen if I take this music and create a score that was specific to us as Africans.
Mwanzoni nilishirikiana na mtunzi Nkandla Mahlangu, ambapo tuliangazia mtindo wa densi na muziki wa Afrika Kusini wa Isicathamiya.
So that focused with the composer Nhlanhla Mahlangu, we focused on.
Huu ni mtindo uliobuniwa kutokana na dhuluma za kikoloni tulizopitia.
Kifo na masononeko ndiyo maswala yaliyolengwa kwenye densi hii, lakini ujumbe kamili ulioko ni kwa kurejesha matumaini ya ubinadamu hata baada ya kifo kutokea. Densi hiyo kwa jina Set in a Cemetery inaangazia jamaa kwa jina Tokoli ambaye ni mwombolezaji wa kulipwa kutokana na vitabu vya mwandishi wa Afrika Kusini Zakes Mda vya Ways of Dying na Sion.
When Zakes was writing this book, it was really during our transition in our political history in our country, and we were entering into the democratic dispensation of our country.
Wakati Zakes alipoandika vitabu hivi, nchi yetu ilikuwa kwenye kipindi cha mpito wa kisiasa. Tulikuwa tunaingia kwenye kipindi cha kujitawala kidemokrasia ambapo watu wengi walikufa.
So people were dying. There was a lot of black on black violence, and people were also dying of HIV and AIDS.
Kulikuwa na ghasia miongoni mwa watu weusi, huku nao ugonjwa wa ukimwi na HIV ukiwa watu wengi.
There was so much of killings that were happening around us as a nation, and I felt we were turned into professional mourners, like Toloki, the character.
Hali kama hiyo kwa kweli ingevutia waombolezaji wa kulipwa kama vile Tokolo. Nilitaka kuleta tamthilia ambayo ingetuleta kwenye kufikiria kuhusu kifo na athari zake, pamoja na kwa kukumbuka wengi waliofariki kutokana na sababu zilizosababishwa na wengine.
Waliotazama densi ya Makoma kwa kweli waligundua mengi kuhusu historia ya Afrika Kusini pamoja na uhusiano wao na Marekani weusi.
There is a connection to history, the history of African Americans here in the U.S.
Kuna uhusiano wa kihistoria. Wamarekani weusi hapa Marekani waliungana pamoja wakati walipokuwa wakipitia hali ngumu.
and how they bonded together to make it through tough times. So it was a symbolism of that bond and how they worked together and, in a sense, danced together and celebrated together and cried.
Walishirikiana kwenye mambo mengi, walilia na kuomboleza pamoja. Dansi hii ina mengi sana yanayofanana na maisha ya Wamarekani weusi.
Densi hiyo ilishangiliwa kwa njia kubwa kwenye ukumbi wa Eisenhower ulioko Kennedy Center, kama anavyoeleza Vadel Carter ambaye alirudi kuitazama kwa mara ya pili.
It was so exceptional that I came back to see it twice.
Wameleta onyesho la kukata na shoka hapa Kennedy Center jana usiku kiasi kwamba imenilazimu kurudi tena kwa mara ya pili.
The dance, the tap, the music, the spirit that moved me so much, and I could see it moved everybody else in the audience.
Staili zao zote zilinivutia sana na ninafikiri kuwa hali ilikuwa hivyo kwa kila mmoja aliyehudhuria.
Makoma anasema yuko tayari kupeleka kundi lake kote ulimwenguni, lakini hawezi kuacha itikadi na tamaduni zake nyuma.
Some people said to me, you must be living the American dream.
Watu wengi waliniambia kuwa anaishi ndoto ya Marekani, lakini niliwaambia kuwa anaishi ndoto ya Afrika Kusini inayovunja kingo zote.
And I say, it's not the American dream, but it is a South African dream to break barriers and to take our own disadvantages and take them and change them into advantages.
Tunageuza mabaya yote kuwa mazuri, tukiamini kwamba ulimwengu uko tayari kusikiliza hadithi yetu. Tunalenga kubadili namna watu wa nje wanavyofikiria kuhusu Afrika.
Baada ya kundi hilo kufanya show zake hapa Washington DC na New York, litaelekea kwenye majumba ya Connecticut na Massachusetts kabla ya kurejea nyumbani Afrika Kusini.
Utakubaliana nami kwamba habari za ushindi wa tuzo husisimua na wakati mwingine humshtua anayetangazwa mshindi. Wakati tukiangalia tuzo za Academy za 92 zitakazotolewa Februari 9, hapa ni baadhi ya washindi wa awali wakielezea namna walivyojihisi baada ya kutangazwa washindi. Hebu tuone mambo yalivyokuwa kwao.
Jordan Peele ambaye ni mtunzi filamu na producer pia anakumbukaje alivyojihisi?
I remember getting on stage and looking down.
Nakumbuka nikisimama kwenye jukwaa na kuwatazama watu waliosimama kunishangilia. Miongoni mwao alikuwa Denzel Washington. Sikuamini. Mara nyingi nilijipata nikimtazama Denzel.
Mcheza filamu Lupita Nyong'o aliyeshiriki kwenye movie ya pili ya Peele ya Us alikumbuka kutokana na kuwa mcheza filamu bora zaidi msaidizi kutokana na movie yake ya 12 Years a Slave.
I remember
Nakumbuka nikichanganyikiwa mwanzoni, kisha Liza Minnelli akanikumbatia. Nilichoweza kusema tu ni asante. Nashukuru kukutana nawe.
Natumai unamkumbuka Nicole Kidman ambaye alipata tuzo ya Oscar mwaka wa 2003 na mcheza filamu bora zaidi mwanamke kutokana na movie ya The Hours.
Just sort of being in absolute shock.
Nilishtuka sana. Ikumbukwe kuwa nilikuwa mchanga sana. Ulimwengu ulikuwa unazunguka kichwani mwangu. Wazazi wangu walikuwepo na nitakumbuka wakati huo kama ulio muhimu zaidi maishani mwangu.
Tunapokaribia mwisho wa show yetu hivi leo, hapa kuna kionjo cha comedy pamoja na mapenzi. Filamu mpya kabisa inayogusia masuala hayo ya Lovebirds imeongozwa na Issa Rae pamoja na Kumail Nanjiani ambao ni wapenzi wanaopitia changamoto wanapojikuta bila kukusudia kwenye kizungumti cha mauaji. Hii hapa trailer yake Red Carpet kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia baraka katika kila unalokusudia kulifanya.
His passion and his drive to play the game was incredible, and what he did for so many people here in Los Angeles.
Everybody's in grief, everybody's mourning, everybody has respect for this man and his family and his daughter.
It's just a bad dream. I woke up thinking that it's still a bad dream.
A lot of numbness came to me. I didn't want to believe it. I'm still not believing it. Doesn't seem real. Feels like I'm dreaming.
Kobe, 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 Kobe.
The news is just devastating to everybody who knew him, known him a long time. And
I just wish I could be able to say one last thing to the people that we lost.
He was the most feared man in the league for an entire generation. And the influence is profound, league-wide, basketball community-wide, worldwide, Lakers family, wide. And his influence will be felt forever.